إلهي.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni katika mfululizo wa vipindi vyetu vya umuhimu wa hija na fadhila zake, ambapo leo katika kipindi chetu cha leo tutajaribu kugusa baadhi ya mambo ambayo yanahesabiwa kuwa ni makosa ambayo haja anaweza kuyafanya, ambayo yanaweza kumuharibia ibada yake au kumpunguzia fadhila za ibada yake. Kwa sababu tunakumbushana ufadhila pamoja na umuhimu wa ibada ya hija katika maisha ya Muislamu. Ni vizuri Muislamu na akajua makosa ambayo akiyafanya yanaweza yakamharibia ibada yake hii muhimu na kumkosesha fadhila kubwa ambazo angeweza kuzipata. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, kosa la kwanza kabisa ambalo haja anatakiwa ajaribu kujiweka sawasawa asije akaliingia kosa hilo ni swala zima la ikhlas. Ibada yoyote ile katika Uislamu, sharti yake ya kukubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa na ikhlas. Ikhlas, ndugu yangu Muislamu, ni mtu kufanya ibada yake akiwa hakusudii kitu chochote zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ibada anayoifanya anaifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hana lengo jingine lolote. Hatafuti sifa kwa watu, wala hatafuti kujionyesha kwa watu, wala hatafuti maslahi yoyote kumridhisha mtu yoyote, wala kumuudhi mtu yoyote. Na watu wengine anaweza kuamua kwenda kuitekeleza ibada tu kwa sababu fulani akasirike, au naenda kutekeleza ibada hii ili fulani afurahi. Hili ni kosa kubwa sana ndugu yangu katika iman. Ni kosa kubwa ambalo litakusababisha wewe upoteze fadhila zote za ibada yako ya hija na umuhimu wake. Kwa hiyo ni muhimu sana ndugu yangu Muislam ukaifanya ibada yako, na ni lazima kuifanya ibada yako kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili la ikhlasi limeelezwa sana sana katika Qur'an na katika sunna za Mtume na maneno ya wanaochuoni. Watu wamejitahidi kila mmoja kujaribu kueleza ikhlas ni nini na ikhlas umuhimu wake katika ibada zetu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, katika sura maarufu Suratul Bayyina, au kama watu wanavyoita Lam Yakuni. Sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza akiwaonyesha Waislamu ni kitu gani ambacho kwao wao wamelazimishwa wakichunge kabisa. Mwenyezi Mungu anasema wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Hawakupewa amri hao isipokuwa wamepewa amri ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala wakimsafishia, wakimtakasia Allah dini yake, au kumtakasia Allah ibada wanazozifanya. Kwa maana ibada ziwe safi, zisiwe na vikorokoro vya aina yoyote ile zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu unaposimama kwenye swala yako, hakikisha kwamba swala yako ni safi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ukitoa sadaka yako, hakikisha kwamba sadaka yako ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, iko safi, haina vikwaruzo kwaruzo vingine. Chochote unachokifanya katika ibada yako, hakikisha kwamba ibada yako unaifanya ikiwa ni safi kabisa. Unayemkusudia katika ibada yako hiyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala huangalii kitu kingine chochote. Ndugu yangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innamal a'malu binniyat, Hakika ibada zote, matendo yote Muislamu anayoyafanya inazingatiwa nia yake. Nia yako hii umemkusudia nani katika kufanya ibada hii? Umekusudia kwa hija yako hii unayokwenda, umekusudia nia yako ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, au nia yako ni kwenda kutalii Maka, au nia yako ni kwenda kuangalia Maka ikoje, au nia yako ni kwamba sije na mimi nikaonekana sijakwenda, watu wote wanaitwa maalhaji isipokuwa mimi bwana, wakati uwezo nao, ngoja na mimi niende nichukue jina la alhaji. Tengeneza nia yako ndugu yangu Muislamu. Hii ni ibada unakwenda kuifanya, unapoteza muda mwingi katika ibada hii. Tunasema unapoteza kwa maana unatumia, si kwa maana kupoteza kwa maana unapotea muda bila faida, lakini unatumia muda wako mwingi katika ibada hii, unatumia pesa zako nyingi katika ibada hii, unatumia nguvu zako nyingi katika ibada yako hii, na lolote linaweza likakufika katika ibada yako hii kwa sababu ya mazingira ya utekelezaji wa ibada hii. Kwa hiyo si ibada ya kufanyia mchezo, ni ibada unatakiwa uitakase iwe safi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili uweze kupata zile fadhila zilizomo ndani ya ibada hii na ule umuhimu wa ibada hii huo umepatikana kama ilivyokusudiwa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, kuwa makini sana na swala la ikhlas. Wanawachuoni wa Kiislam wanatuambia pale Mwenyezi Mungu anapotaja amalun salih, illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale watu ambao wameamini na kutenda matendo mazuri. Pale Mwenyezi Mungu aliposema katika Suratul Asri kwamba wanadamu wote wamo ndani ya hasara, isipokuwa wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na kutenda amali njema. Amali njema wanaochuoni wanapoielezea wanazungumza amali njema ina masharti mawili. Ili amali ya mja anayoifanya ihesabiwe kwamba ni amalun salih, ina masharti mawili. Sharti la kwanza, amali iwe na ikhlasi. Ikhlas kwa maana amali iwe imefanywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Unaifanya amali yako unamkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unafanya hija yako unamkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unafanya umra yako unamkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila unachokifanya ndani ya ibada yako hii unamkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Safi, ibada yako iwe safi, isiwe na vumbi vumbi isiwe na vumbi la kujisifu, isiwe na vumbi la kujionyesha kwa watu, isiwe na vumbi ya fikra nyingine yote, maslahi mengine yoyote. Iwe unamkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sharti la pili ni kufuata maelekezo na maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuitekeleza ibada husika. Kwa hiyo ibada ya hija, ndugu yangu Muislam, kama zilivyo ibada nyingine, kuna maelekezo, kuna mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani ibada hii itekelezwe. Na katika ibada hii ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu, niangalieni mimi namna ya kutekeleza ibada yenu hii ya hija. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amehiji na amewaelekeza watu namna ya kuhiji, na akawaambia niangalieni mimi namna ninavyoitekeleza ibada hii na nyinyi mtekeleze hivyo hivyo. Ndugu yangu Muislamu, hakikisha kwamba mafundisho utakayoyapokea katika ibada ya hija unayafanyia kazi kwa ukamilifu na kwa uhakika. Usiende umepewa mafundisho na shekhe haya, alafu unafika katika maeneo ya hija mtu mmoja akwambia hilo si lazima, twende zetu. Kuwa makini ndugu yangu, umetumia pesa nyingi. Pesa hizi ungeweza kuziingiza katika biashara zako, ungeweza kufanya jambo kubwa sana. Pengine una kiwanja chako, pengine hata mwenyewe hujaanza kujenga, ungeziingiza katika ujenzi, ungefanya jambo kubwa sana. Lakini ukaona hapana, hizi wacha nizitoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu nikatekeleze ibada hii ya hija. Tekeleza ibada ya hija vile inavyotakiwa. Kuwa na ikhlasi na mfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislam, kuwa makini sana na jambo hili, na kuwa makini sana na watu wale utakaoongozana nao, wasije wakakuvuruga wakakuingiza katika mambo ya ajabu. Ndugu yangu Muislam, hili ni kosa la kwanza ambalo Muislamu anatakiwa kulichunga sana, kuifanya ibada yake bila kuwa na ikhlas. Ni kosa baya sana, kosa ambalo linaimaliza ibada yote na kuwa haina maana yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utabaki hapa duniani unaitwa alhaji, na kuonekana kwamba mashallah amefanya jambo moja zito, kumbe kwa Mwenyezi Mungu ni sifuri. Na ibada hizi thamani yake ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanadamu wacha wazione, wakiziona wazione, lakini bado thamani yake inabaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiye anayejua ibada hii iliyofanyika imefanyika kisawasawa au haikufanyika kisawasawa. Wanadamu wakiona wasione watajua wenyewe. Na ndugu yangu, usibabaike ibada yako kuonekana na watu. Hawa watu hawawezi kukupa hata chembe moja ya malipo katika ibada yako hiyo. Sana sana watakusifia tu, sifa ambazo zinaweza zikawa za kweli na zinaweza zikawa za uongo, na wala hazitakusaidia kitu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuwa makini sana. Kuna mzee wangu mmoja alikuwa na maneno huwa anayasema mara kwa mara, lakini anapokuwa ana mkwaruzano na mtu huwa anasema, bwana wewe usinibabaishe bwana, wewe huna pepo wala huna moto bwana. Kwa maana kwamba wewe kukasirika kwako, kunichukia kwako, huwezi kunifanya chochote kwa sababu wewe huna pepo wala huna moto. Wallahi maneno haya ni mazuri sana mtu kama utajaribu kuyaingiza katika ibada yako. Hebu pale unapokwenda kuswali, zinapokujia fikra za kuangalia watu, hebu yakumbuke haya maneno ya hikma ya huyu mzee, kwamba hawa watu hawana pepo wala hawana moto. Wasikubabaishe, usifanye ibada yako kwa kuangalia wao. Hawatakupa pepo wala hawatakuepusha na moto. Mfanyie ibada yule ambaye ana pepo ana moto. Yeye anaweza akakuepusha na moto na akakuingiza peponi, au ukaikosa pepo kwake akakuingiza motoni. Kuwa makini, huyu ndiye wa kumwangalia katika ibada yako, huyu ndiye wa kumkusudia katika ibada yako, huyu ndiye wa kumchunga na kujipendekeza kwake katika ibada yako. Hawa wengine wote wewe achana nao. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, kuwa makini na swala la ikhlas. Jambo la pili ambalo ni katika makosa ambayo tunatakiwa tuyaangalie sana katika ibada zetu ni swala zima la uwezo. Tunasema uwezo kwa sababu katika sehemu ya uwezo wa kwenda kufanya ibada ya hija kuna uwezo wa kifedha, uwezo wa mali, kwa sababu ibada ya hija ina sharti ya uwezo. Man istataa ilayhi sabila, kwa yule anayeweza kuiendea hiyo ibada ya hija. Ibada ya hija kama kawaida kwa watu wengi ni kwamba iko mbali na wao, na katika kuenda kuitekeleza kunahitajika gharama za kusafiria, kunahitajika taratibu mbalimbali zilizowekwa katika dunia hii za masuala ya visa na nini, mpaka kuhakikisha kwamba mtu unafika kule. Haya yote mtu kuyakamilisha yanaingia katika uwezo wa kuitekeleza ibada ya hija. Ndugu yangu Muislam, hebu tuishie hapo kidogo, tuende mapumziko, alafu tuje tuliangalie kosa hili likoje na tuweze kukumbushana kuhusiana na kosa hili. Naam, ndugu yangu Muislam, karibu tena katika kipindi chetu tukiendelea kukumbushana baadhi ya makosa yanayopatikana au yanayoweza kufanywa na mtu anayekwenda kuhiji. Kosa la pili ambalo tulikuwa tunalizungumzia ni kosa la kiuwezo. Tumesema kwamba ili mtu aweze kwenda hija anahitajika kuwa na fedha. Fedha hizi ambazo zitamwezesha kufanya taratibu zote zinazohitajika kwa safari yake mpaka kufika Maka na kuishi Maka mpaka kurudi. Sasa katika swala hili, maana yake hapa kuna swala la riziki, kuna swala la chumo. Kwa hiyo moja katika makosa ni Muislamu kuweka tu lengo la kwenda hija bila kujali kwamba chumo, yani uchumi wake unapatikanaje, kwamba huo uwezo wa kifedha unaupata vipi, kwa njia zipi. Kuna watu wanaamua au wanatiania kwamba mimi lazima niende hija. Kwa hiyo yeye anakusanya tu, anakusanya cha halali na haramu, anawadhulumu watu ili mradi ana lengo la kwenda hija. Hili ni kosa kubwa sana ndugu yangu Muislamu. Usikusanye Kwanza, riziki ya haramu ni haramu, ni haramu kwa anayekwenda hija na kwa asiyekwenda hija. Lakini wewe ambaye unakusudia kwenda kumfanyia Allah ibada na ukawa njia yako ya kwenda kuitekelezea ni kukusanya mali za haramu, hili ni kosa kubwa sana ambalo utakwenda kulijutia siku ya Kiyama. Muda utakaotumia wote utakuwa umepotea bure. Mali hizo ulizozitoa za haramu zitakuwa zimekwenda nazo bure, na kila ambacho utakuwa umekifanya kwa ajili ya hija yako kitakuwa kimepotea bure, kwa sababu umefanya ibada, uwezo wako kwenda kuifanya hii ibada umeupata kwa njia ya haramu. Kwa hiyo kuwa makini sana ndugu yangu Muislam kwa kutafuta riziki yako kwa njia ya halali, ili matumizi yako yote yawe ya halali, Mwenyezi Mungu ayaridhie, na pia ibada yako ya hija utakapokwenda uwe unatumia mali ya halali na sio mali ya haramu. Ndugu yangu Muislam, sasa hivi limekuwa ni jambo la kawaida kwamba watu kukusanya mali kwa njia yoyote ile itakayomjia, na watu wanaonekana wajanja sana wanaokusanya mali na wakafanikiwa kuzipata bila kujali wamezikusanya kwa njia gani. Leo hii mtu akiwa mwizi kazini kwake au hata kuwaibia watu kawaida kwenye biashara, kwenye nini, basi anaonekana huyu bwana mtu mjanja, ana akili ya kutafuta mali. Mtu hata leo akiwa jambazi, watakaochukizwa na ujambazi wake ni wale tu watakaoibiwa mali zao, lakini wale watakaonufaika na mali za huyu bwana pia watamuona kwamba ana akili kwa sababu ya ujambazi wake, na kumuona kwamba yule jamaa ni shujaa na mashallah, yani ana akili sana, anajitahidi sana katika kutafuta mali, wakati wanajua kabisa kwamba ni jambazi, lakini maadamu anazipata pesa, basi huyu kwa binadamu ana akili na huyu ni mjanja. Na njia zote nyingine, rushwa, riba, wizi na vitu vingine vyote, hata uuzaji wa madawa ya kulevya. Leo pia watu ndani ya familia au ndani ya mitaa wanaweza wakasifia familia fulani kwamba mashallah, kijana wao amewasaidia bwana, sio wanasafiri kwenye hizo biashara zao ambazo za unga, amejitahidi, amekwenda, amerudi, ana pesa chungu nzima, amemjengea mama yake nyumba, amefanyaje. Mtu anasifiwa kwa mali ya haramu, watu hawajui mwisho wake huyu utakuwa ni nini. Sasa na hali kama hizi inafikia mtu anakusanya mali kwa njia hizi, alafu anakwenda kesho, anakwenda hija, anakwenda kumtapeli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, kuwa makini sana. Kuwa makini sana ndugu yangu kwa masala haya. Usimjaribu kumhadaa Mwenyezi Mungu. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Wewe humuhadai mtu wala humuhadai Mwenyezi Mungu, unajihadaa wewe mwenyewe. Unajua kabisa kwamba mali hii ni ya haramu. Mwenyezi Mungu hawezi kukubali mali ya haramu. Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali isipokuwa kizuri. Kwa hiyo ibada ya Mwenyezi Mungu, ibada yake aliyokuamrisha, unatakiwa uitengenezee mazingira sahihi ya kwenda kuitekeleza, yakiwemo mazingira hayo, yakiwemo riziki ya halali. Kama umepata mtihani, umepata pesa kwa njia ya haramu, basi ndugu yangu Muislam, kwanza hebu jitakase na hizo pesa za haramu, fanya tauba, zirudishe pesa za watu ulikozichukua, tafuta pesa kwa njia ya halali. Baadaye ukishazipata za njia ya halali, nenda kafanya hija yako, ukiendelea kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akusamehe madhambi uliyoyafanya kwa kukusanya riziki za haramu. Hapa ndio utakuwa umejitakasa. Vinginevyo ndugu yangu, utakuwa unaidanganya nafsi yako. Utaitwa alhaji, utaitwa bwana mkubwa, bwana yule mashallah, kila mwaka anaenda kuhiji, lakini ukifika kwa Mwenyezi Mungu huna kitu, ni sifuri utakaokwenda kuikuta huko. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, hebu jitahidi kuliangalia swala hili kwa uzito wake. Ikitokea ndugu yangu Muislam, una riziki, una njia ya kutafutia riziki, njia ya halali, lakini pia umepata mtihani ukawa una njia nyingine za haramu, hebu wakati wa kwenda hija jitahidi kuchukua zile ambazo umezipata kwa njia tu ya halali, na ukumbuke kuanzia sasa hivi kwamba hii njia ya haramu hairuhusiwi kwako, Iache. Na katika masala, katika moja ya njia ya kutubia ni kwenda kutekeleza ibada ya hija. Uende kuombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa Arafat na maeneo mengine, umuombe Mwenyezi Mungu msamaha akusaidie, akufutie madhambi ya riziki hii ya haramu ambayo ulikuwa ukiikusanya, lakini pia akusaidie kuiacha njia hii ya haramu. Ndugu yangu Muislam, kuwa makini sana na upande wa riziki ya haramu. Riziki ya haramu ina matatizo mengi sana. Moja katika matatizo ya riziki ya haramu ni mtu kutojibiwa dua zake. Kuwa makini ndugu yangu Muislamu, utakuja kujikuta unaomba, unaomba lakini hukubaliwi dua zako. Lakini pia kuwaathiri watoto wako kwa kuwalisha riziki ya haramu. Inawaathiri watoto, wanakuja kuwa majambazi, watoto wanakuja kuwa watu wa hovyo, watoto wasio hata wasiojua haki za baba yao wala haki ya nani, kwa sababu ya watoto kulelewa katika riziki za haramu. Kwa hiyo kuwa makini ndugu yangu Muislamu, haya ni matatizo makubwa sana ambayo sisi tunayafanya sisi wenyewe kwa mikono yetu. Katika makosa ambayo ni wanatakiwa watu wajiepushe nayo ni swala la watu kwenda hija bila kujifunza namna ya utekelezaji wa ibada ya hija. Hili ni kosa jingine katika makosa makubwa sana. Kosa la kwanza kubwa ni kukosekana ikhlas katika amali zetu. La pili ni kwenda kuhiji kwa kutumia njia za haramu, kwa kutumia riziki ya haramu. Lakini jambo la tatu kubwa nalo ni mtu kwenda kuhiji bila ya kuwa na elimu. Tunafahamu ndugu zangu Waislamu umuhimu wa swala la elimu katika Uislamu. Sote tunafahamu aya ya kwanza kushuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ilikuja kuzungumzia swala la elimu, na Waislamu wanaifahamu vizuri sana, na jambo hili sasa hivi wanalijua vizuri sana kwamba aya ya kwanza iliyoshuka kwa Mtume ni elimu, na Waislamu wanauzungumzia umuhimu wa elimu vizuri sana katika mambo yao mbalimbali, katika kuwaonyesha watu wengine kwamba namna gani Uislamu ulivyojali elimu. Lakini utamkuta mtu huyo huyo anayezungumzia umuhimu wa elimu anakwenda kuswali hana elimu ya swala, anakwenda kuhiji hana elimu ya hija, anakwenda kutoa zaka hana elimu ya zaka, halafu anakuja kusema kwenye mimbari, anamwaga fatwa zake kwamba Uislamu umeupa hadhi elimu, elimu ndio kitu cha kwanza katika Uislamu, na kuwataka watu wasome, lakini yeye mwenyewe anaenda kuhiji hana elimu. Kumbe anapozungumzia swala la Uislamu umefadhilisha elimu, alikuwa na malengo ya elimu fulani. Si Uislamu tunasema kwamba elimu iliyotajwa katika Iqra ni elimu kwa maana ya elimu kwa ujumla wake, bila kujali fani za elimu hiyo. Tunafahamu kwamba fani, yani elimu ni mkusanyiko wa fani nyingi ambazo wanadamu wanazisoma. Zote ambazo mwanadamu atazihitaji, basi hizo katika Uislamu ndizo zinazoitwa elimu na ndizo ambazo Muislamu anatakiwa azifanyie bidii. Sasa katika elimu ambayo inahitajika ni elimu ya kufanya wewe kwenda kuweza kuhiji vizuri kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyofundisha kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ni aibu sana wewe ndugu yangu unaitwa dokta, unaitwa profesa, unaitwa mtaalamu sijui kitu gani, halafu unakubali hivi hivi kwenda kutekeleza ibada bila elimu. Unakwenda tu kama zuzu, ukizungushwa hivi unakwenda, ukipelekwa hivi unakwenda, ukipelekwa hivi, yani hujielewi. Lakini ukirudi huku ni mtaalamu sijui vitu gani, ukikaa kwenye mimbari yako watu wote wanakaa kimya, wanakusikiliza unazungumza nini. Mpaka hatua hiyo uliofikia bado hujajua umuhimu wa kupata elimu ya hija. Unakubalije mtu kama wewe msomi kwenda kutekeleza kitu bila kukisomea? Yaani mtakuta mtu msomi katika fani fulani, msomi aliyebobea, anaogopewa na dunia, lakini akiingia kwenye swala mpaka unacheka, yani hajui anafanya kitu gani. Ni aibu kubwa sana kwa mtu ambaye anafahamu umuhimu wa elimu halafu anaenda kufanya hija bila ya kuwa na elimu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, jitahidi sana kuisoma hija yako kwa njia yoyote ile ambayo ni nyepesi kwako kuisoma hija hiyo, ili ukaitekeleze ibada ya hija kwa elimu. Ufahamu kwamba Uislamu umeipa elimu umuhimu wa hali ya juu. Ni elimu katika kila unachokihitaji wewe ndugu yangu Muislamu kukitekeleza, lazima upate elimu yake.
Chochote kile kiwe cha kidunia kama watu wanavyosema au kiwe cha kidini, basi ni lazima uwe unakisomea. Ndugu yangu Muislam, kosa hili ni kosa kubwa sana ambalo Waislamu tunatakiwa tuwe makini nalo ili lisije likatupata. Utakwenda Maka utarudi, alafu utakuwa hakuna kitu. Na hii ndio hasara kubwa, kujihisi kwamba unajidhania umefanya kheri kubwa, kumbe hakuna kitu ulichokifanya. Ndugu yangu Muislam, kuwa makini. Ikhlasi, riziki ya halali na elimu. Haya ni mambo matatu tukiwa yachunge sana, lakini bado tunaendelea kutaja makosa mengine. Ndugu yangu Muislam, tukutane katika kipindi kijacho tukiendelea kukumbushana baadhi ya makosa ambayo mhaji anatakiwa kujiepusha nayo ili ibada yake iwe sahihi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikiza maneno mazuri na kuyafuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada zetu, atujalie tuwe na ikhlasi, tuwe na riziki ya halali na pia tuwe na elimu ya namna ya kutekeleza ibada zetu. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إلهي إن كان الندم على الذنب توبة، فإني وعزتك من النار. إلهي
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina wa qudwatina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena ndugu zangu watazamaji katika kipindi chetu, kipindi mfululizo wa vipindi vyetu vya hija, ambapo bado tunazungumzia fadhila na umuhimu wa hija, ambapo leo bado tunaendelea na kipengele cha kutaja baadhi ya makosa ambayo yanaweza yakatuharibia fadhila kubwa tuliyoiona ya ibada ya hija. Katika kipindi kilichopita tuliishia katika kipengele kinachozungumzia riziki ya halal, riziki ya haramu na ubaya wake katika hija, lakini pia tukagusa kipengele cha kujifunza kuwa na elimu ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Leo ndugu yangu mtazamaji, tutaendelea kutaja baadhi ya makosa, ambapo kosa la kwanza leo ambalo tunataka tulitaje ni swala la kujifaharisha kwa baadhi ya watu ambao wanataka kwenda kuhiji, au ima kabla ya kwenda kuhiji au baada ya kuhiji. Ndugu yangu Muislamu, naomba ukumbuke kwamba hija ni ibada, na Muislamu anapokwenda kutekeleza ibada ana hisia za kwenda kumridhisha Mwenyezi Mungu. Ndizo hisia hizi zinazotakiwa awe nazo, kwamba unakwenda kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haujali watu, watu utawajali tu kwa maana ya yale yanayotakiwa kuwajali watu, lakini ndani ya ibada yako wewe unachojali ni kwenda kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hujali kwamba fulani ataniona kwamba na hiji, au atajua kwamba nimekwenda kuhiji au hatojua, ile halikuhusu, kwa sababu sio unakwenda kumfanyia hija. Lakini kutokana na ubinadamu na vishawishi vya shaitani ambavyo huwa anatupandikizia, basi utamkuta mtu anatengeneza mazingira ya kiufahari. Kwanza kabisa utamkuta mtu anaanza kupeleka taarifa maeneo tofauti tofauti kwa jamaa zake, kwa marafiki zake, kwa ndugu zake, kwa wafanyakazi wenzake, kwamba bwana, safari hii inshallah Mimi nitakwenda kuhiji safari hii, mimi nitakwenda kuhiji, na sijui siku hizi kumeingia na mambo ya kadi na nini, na kunakuwa na hafla za watu kuagwa, inakuja watu wanasoma maulidi hapo, watu wengine wanafanyaje sijui. Yani wakati mwingine wanatoka ndugu vijijini huko wanakuja mjini kwamba kijana wetu anakwenda kuhiji, kwa hiyo kuna shughuli maalum, watu wanaalikwa majumbani nini, anaagwa fulani anakwenda kuhiji. Ndugu yangu Muislamu, huku ni kuchanganya mambo, na hili ni tatizo la Waislamu kujaribu kuigaiga baadhi ya vitu ambavyo havina mwelekeo na wala havina nafasi yote katika dini yao. Wewe unaenda kutekeleza ibada, hizi vurugu zote huku za nini? Unapokwenda kuhiji ni sawa sawa unavyokwenda kuswali, sawa, kwa sababu ni safari ya mbali. Unaweza ukawaaga watu ndugu zako ambao pengine wanaweza wakakutafuta, lakini pia safari hii ni safari ya mbali ambapo pia kuna hatari za safari. Unaweza ukawaaga ndugu zako, watu wale wa karibu ambao wanaokuhusu moja kwa moja, kwamba wakuombee dua na nini na vitu kama hivi. Lakini sio vurugu hizi, sherehe na nini, hakuna habari ya sherehe. Wewe unaenda kutekeleza ibada, sherehe ya nini? Sasa haya ni mambo ambayo yanaonyesha yani jinsi gani Muislamu anavyoandaa mazingira ya kiufahari ufahari na kujifaharisha kwamba anaenda kutekeleza ibada ya hija na nini na vitu kama hivi. Hivi ni vitu ambavyo kusema kweli, ndugu yangu Muislamu, usipoviangalia vizuri utaweza kuvuruga fadhila zote za ibada yako ya hija. Utakwenda kutekeleza kitu, zile fadhila zote zilizotajwa zinapatikana katika hija, utajikuta zote zile unazikosa kwa sababu ya mambo kama haya. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, swala la kulifanya katika ibada ya hija wakati unataka kusafiri kwa ajili ya ibada ya hija ni kufanya jambo la kawaida ambalo mtu yoyote anaposafiri analifanya kwa ndugu zake, kwa maana ya kwamba unaaga ndugu zako. Kama kuna jambo lolote lile la halali ambalo linaruhusiwa, kwa mfano mama yako yuko mbali na wewe, uende ukamwage mama yako katika njia ya kawaida. Huyu ni mama yako, haina tatizo kwenda ukaenda kumweleza mama, bwana, mimi safari nimenuia kwenda kufanya ibada ya hija, kwa hiyo mimi nitasafiri kipindi fulani mpaka kipindi fulani nitakuwa sipo, unaomba uniombee dua inshallah na ubaki salama. Unamwaga mama yako katika hali, katika njia ya Kiislamu. Lakini sio watu mtu anapeleka nauli, mama anakuja mjini, huyu na marafiki zake, kadi zinatembezwa kwenda kumwaga fulani, anakwenda kuhiji, na wengine mabasi mpaka airport na dufu na nini, watu wanashuka airport pale na madufu, watu wanapiga, anaagwa fulani. Hii jamani ni jambo ambalo unaenda kutekeleza ibada. Hebu tulete ile hisia ya ibada, kama vile unafunga Ramadhani, kama vile unavyoenda kuswali, kama unavyokwenda kutoa sadaka, zote ni ibada. Lazima ulete ile shuur, yani zile hisia za kwamba unaitekeleza ibada hii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Leta zile hisia za ikhlasi katika ibada yako, kwamba ibada yako hii unaifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu yaangalie haya mambo yote yanaendana sawa sawa na habari hii. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, kuwa makini na habari hii. Jitengeneze vizuri, uitekeleze ibada yako katika mazingira yanayokubalika. Vitu vya kawaida vinaweza vikafanyika vya halali ambavyo havipingani na mafundisho ya dini, lakini masala ya kupetuka mpaka watu katika vitu hivi tuache, ndugu zangu Waislamu. Sija wakasema kwamba nimesema watu wasiagane. Una rafiki yako bwana, mimi nasafiri. Una ndugu yako bwana, jamani, mimi safari nitasafiri. Basi yani swala la kuaga ili wenzako wasikutafute, kutafuta wasikuone, lakini pia usipetuke mpaka katika kuaga. Mpaka dunia nzima inajua kwamba fulani safari hii anasafiri kwenda hija, fulani safari hii, unaenda kutekeleza ibada. Katika kosa hili kuna kosa baada ya kurudi. Vile vile kuna watu wanapokewa airport na misafara mirefu ya kupongezwa na nini, na madufu pia yanarudi tena hapa, mtu anakuja kupokelewa baada ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Na sio tu kwamba watu hawa wamependa kuja kumpokea huyu bwana, kwa maagizo kabisa, na watu waliobaki huku kama mama watoto ndio waliobaki huku nyumbani ndio anaandaa ile sherehe na kualika watu na nini, mume wangu anarudi hija na watu, yani dunia nzima inatoka kwenda kumpokea. Haikatazwi, Watu, ndugu zako, jamaa zako wa karibu wanajua kwamba unarudi na unatoka safari ndefu, wakaja wao wenyewe bila wewe kupanga mipango, wamekuja kukupokea, ahlan wa sahla. Inaonyesha mapenzi kwa watu, unaonyesha wewe unapendwa na ndugu zako na jamaa zako. Lakini watakapokuja wenyewe, usiwe wewe ni mpango wako unaupanga. Acha kupanga huu mpango, sababu wewe unatoka kutekeleza ibada, unaifanya ile ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyewe bado una wasiwasi kwamba ibada yangu imekubaliwa au haijakubaliwa. Ndio sifa ya Waislamu, kwamba Muislamu anatekeleza kile alichotakiwa kukitekeleza, lakini bado ana hofu, sijui ibada yangu imekubaliwa, sijui ibada yangu haikubaliwa. Wewe ni mtu wa kufanya sherehe, hujui kwamba ibada yako imekubaliwa au haijakubaliwa. Wewe ni mtu wa kufanya sherehe. Wewe ukija ni kushukuru kwamba umerudi salama, kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aipokee ibada yako. Si swala tena la kuanza ufakari na mapilau na vitu vitu gani. Wafurahishe watoto wako kwamba umesafiri salama, umerudi salama, umekuta watoto wako wako salama. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile kusafiri salama na kurudi salama. Unawapa watoto wako zawadi, unawafanyia watoto wako mambo mazuri na familia yako ili ijisikie vizuri. Basi zaidi ya hapo ni kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nipokelee ibada yangu. Acha mambo haya ya fakhari fakhari yasiyokuwa na maana. Kwa ndugu yangu Muislamu, hili ni kosa katika makosa ambayo watu wanatumbukia sana. Baada ya hapo, moja katika kosa linalokuja tena ndani ya kipengele hiki hiki, baada ya hapo mtu asharudi hija, basi hata zile kadi zile business card zile zinazokusanya address yake na jina lake zinakwenda kubadilishwa. Sasa ni Alhaj fulani bin fulani. Ndugu yangu Muislamu, umekwenda kuhiji, hakuna kipengele hata kimoja kilichotufundisha kwamba mtu akimaliza kuhiji aitwe Alhaj. Hakuna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye aliyotufundisha kuhiji haitwi Alhaji Muhammad bin Abdullah, aitwa ni Mtume Muhammad basi. Hakuna sahaba hata mmoja aliyepachikwa jina la Alhaji Abu Bakar, Alhaji Umar ibn Khattab, hakuna. Sasa ndugu yangu Muislamu, ya nini ujipachike majina? Acha business card yako vile vile unavyoitwa, itwa Zakaria, itwa Muhammad, itwa Salim, inatosha hivyo hivyo. Lakini hii ni aina fulani ya kujitangaza kwamba mimi nimekwenda kuhiji, kwamba mtu anafanya kitu hiki kwamba aonekane kwamba na yeye alishawahi kuhiji. Kuna kijana mmoja ambaye tulikuwa tukisoma naye, amenipa story moja yani ya kuchekesha na ya kuhuzunisha kusema kweli, katika nchi fulani ambayo sio katika nchi yetu au nchi zetu za Afrika Mashariki. Anasema watu kule kwetu wakienda hija, hata wale ambao wana shughuli za haramu, mfano mtu ana baa au mtu ana gesti za ambazo hizi zisizokuwa na mipaka, zinaa tu ndio inafanyika humu ndani, basi paka kwenye magesti yake yale na mabaa yake anaandika Alhaji fulani. Jinsi watu walivyovuka mipaka katika kujitangaza, paka katika vitu vya haramu pia mtu anaenda kuandika Alhaji fulani. Hatusifikie huko ndugu zangu. Ukishakwenda kuhiji basi inatosha. Na mimi naamini kwamba unao uwezo wa kuwakataza watu kukuita Alhaji, kwa sababu mtu wakati mwingine akasema kwamba mimi naitwa, mimi sijiiti, watu wananiita wenyewe. Mtu akiniona anaita Alhaji kwa sababu anajua kwamba mimi nimeenda kuhiji. Inawezekana maneno haya yakawa yana nafasi yake, kwa sababu wakati mwingine vitu vinakuwa ni mila na desturi imeshakuwa. Ukienda kuhiji watu wakishajua watu wameenda kuhiji Alhaji moja kwa moja. Lakini mimi naamini uwezo wa kukataza watu unao. Na wenzetu walikuwa na umakini sana kuchunga vitu vyovyote vinavyoweza kuharibu malipo yao katika ibada zao. Chochote kile ambacho mtu anahisi hiki kinaweza kikaniletea kasoro katika ibada yangu, anakikataa haraka, hata kama kinafanywa na watu wengine. Bana, nashukuru bwana, tafadhali lakini usiniite tena Alhaji, mimi niite tu jina langu la kawaida. Na watu pia wataona katika maandishi yako unajiita fulani fulani fulani, basi inatosha, watu hawatarudi kukuita Alhaji. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, Ikiwa watu wanakulazimisha, wanakuita wao alhaji, wewe mwenyewe hutaki, hii haina lawama kwako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe mwenyewe ukiwa umeandaa mazingira ya kuitwa alhaji, ni moja katika makosa ambayo haji anaweza akawa ameyafanya na yanaweza akamuharibia fadhila za ibada yake. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, tuwe makini sana na makosa haya, kwani makosa haya yatavuruga ibada zetu, na sisi tunatamani ibada hizi zituokoe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Tumehangaika kuzifanya ibada hizi ili Allah Subhanahu wa Ta'ala awe radhi na sisi, ili siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada zetu na atuingize katika rehema yake, atuepushe na adhabu yake. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kuwa makini na swala zima hili la kufanya makosa ambayo yatakuwa yanavuruga fadhila na umuhimu wa ibada tunazozifanya, ikiwemo ibada ya hija. Ndugu yangu Muislamu, tuende mapumziko kidogo, tukirudi tutakuja kuendelea kuangalia kipengele kingine cha makosa ambayo wa mahujaji wanaweza wakakifanya ili waweze kukiepuka. Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu tena katika sehemu yetu ya pili ya kipindi chetu. Baada ya mapumziko hayo mafupi, tukiendelea kutajiana na kukumbushana baadhi ya makosa. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, katika makosa yanayotajwa na baadhi ya wanaochuoni ni kosa la mwanamke wa Kiislamu kusafiri kwenda hija bila mahram. Hili jambo ndugu zangu ni katika mambo ambayo huwa yanaulizwa sana katika darasa nyingi za mashekhe na katika vipindi vingi vya fatwa vya mashekhe mbalimbali. Na sababu ya kupatikana maswali mengi ya jambo hili ni tofauti ya mawazo iliyoingia kati ya wanaochuoni katika masala haya. Na masala haya msingi wake sio swala la hija, msingi wake ni safari. Kwa maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakataza wanawake wasisafiri safari ya mbali ila wawe na mahram. Kwa maana kwamba wasafiri na mtu wa karibu yao, mtu ambaye hawezi kuwaoa, baba yake, kaka yake. Kaka ni kaka wa kuzaliwa naye baba mmoja mama mmoja, au kaka wa kuzaliwa naye baba mmoja, au kaka wa kuzaliwa naye mama mmoja. Hawa ndio wanaitwa makaka katika sheria. Ama kaka mtoto wa mjomba, huyu si kaka. Sijui kaka mtoto wa shangazi, huyu si kaka. Kaka mtoto wa baba mkubwa, huyu si kaka. Huyu huruhusiwi kusafiri naye mkiwa peke yenu, wewe na yeye huruhusiwi, kama ambavyo huruhusiwi kukaa naye faragha sehemu yoyote ile. Kwa hiyo tukisema kaka katika sheria yetu ya Kiislamu tunakusudia watu watatu hawa: baba mmoja mama mmoja, baba mmoja au mama mmoja, au kaka wa kunyonya. Huyo ndo anaingia wanne, kwamba kuna mtu kijana wa Kiislamu, wewe na yeye mmenyonya ziwa moja ambalo yani mmenyonya kwa mama mmoja, kwa unyonyaji ambao umetekeleza vile vifungu vya kisheria kuhakikisha kwamba nyinyi sasa mnakuwa ndugu wa kunyonya. Nao ni unyonyeshaji huo umefikia mara tano ule unyonyaji, yani yule aliyekuja kukushiriki wewe katika ziwa la mama yako awe amenyonya kwa mama yako mara tano, tena tofauti tofauti. Amenyonya mara ya kwanza akatosheka, akanyonya mara ya pili akatosheka, akanyonya, hata kama ni siku tofauti tofauti, zikafika mara tano, huyu ni ndugu yako, ndugu yako wa kunyonya, ambaye huyu anakuwa ni mahramu yako. Au wewe umekwenda kushirikiana naye katika ziwa la mama yake yeye, ima yeye amekuja kwa mama yako au wewe umekwenda kwa mama yake. Na hili jambo kina mama wanalifahamu jinsi wanavyosaidiana katika swala la kunyonyeshea watoto wao, na jambo hili linatakiwa lidhibitiwe, kwa sababu ni katika masala ambayo sasa hivi katika miji yetu ya Afrika Mashariki linapuuzwa sana. Watu wanasaidiana katika kunyonyesha watoto, lakini hakuna mtu anayefuatilia na kujali kipengele hiki cha kisheria kwamba hawa watu wanaweza kawa ndugu, hawaruhusiwi kuoana.
Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kuwa makini. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kusafiri safari ya mbali bila kuwa na mahram, hapa ndiyo ikaja kauli ya wanaochuoni wa Kiislamu kwamba mwanamke wa Kiislamu hatakiwi kwenda kuhiji ikiwa kitambo cha kutoka kwake yeye kwenda kufanya hija ni kile cha safari ile aliyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mwanamke huyo haruhusiwi mpaka awe na mahram. Huu ni msimamo wa wanaochuoni. Kwa hiyo kwa msimamo wao huu ni moja katika makosa mwanamke wa Kiislamu kuingia katika safari ya kwenda kuhiji bila kuwa na mahram. Huu ni msimamo wa kwanza. Lakini tunapenda kutaja msimamo wa pili kwa sababu jambo tayari limeshakuwa na ikhtilafu, ili Muislamu abainikiwe kwamba hili jambo likoje, alafu yeye mwenyewe achukue maamuzi baada ya kupata, pengine anaweza akapata ushauri wa mashehe wa karibu yake, lakini ajue kwamba jambo lina nafasi, lina misimamo miwili, lina mitazamo miwili tofauti ya wanaochuoni. Mtazamo wa pili ni mtazamo wa baadhi ya wanaochuoni, wanasema kwamba mwanamke kama ataongozana na kundi la wanawake ambao ni waaminifu, hapatarajiwi kutokea fitna yoyote kwa wanawake hawa watakapokuwa pamoja, basi hapa mwanamke huyu anaruhusiwa kusafiri nao. Huu ni msimamo wa pili, maana mwanamke anaruhusiwa kusafiri safari ya hija ikiwa watu watakaosafiri nao ni kundi fulani la kina mama waaminifu ambao tunaamini kwa kuwepo kwao wao pamoja hapatatokea fitna yoyote kwa huyu atakayeongozana nao. Hapa huyu mama anaruhusiwa kusafiri safari ya hija hata kama hana mahram, lakini huu ni kwa mtazamo wa baadhi ya wanaochuoni, sio kwa ujumla wake. Mitazamo iko miwili hii. Sasa ndugu yangu Muislamu, mama yangu wa Kiislamu, dada yangu wa Kiislamu, hili jambo unatakiwa uliangalie kwa umakini sana na kuchukua tahadhari. Tahadhari hapo utaichukuaje? Kwanza hebu angalia hawa wanawake walivyotajwa, kwamba usafiri na wanawake wenzako ambao ni kundi la wanawake ambao ni waaminifu kiasi ambacho kuwepo na wao wewe hutofitinika kwao na wala hutofitinika kwa kitu kingine chochote, na wao pia kwa kuwa na wewe hawatofitinika. Halafu angalia masala ya hija sasa hivi watu wanavyosafiri na matatizo yaliyopo na fitna zinazotokea. Kwanza utasafiri na wanawake wangapi? Kwa sababu unaweza ukajikuta mwanamke wa Kiislamu unasafiri wewe kwenye ndege, ni wewe peke yako ambaye huna mume, huna mahram. Wenzako wote waliobaki ima wana waume zao au wana mahram zao. Wewe utajiunganisha vipi katika wanawake hawa? Utajiunganisha katika hema tu peke yake. Mnapokuwa kwenye hema mmekaa huko sawa, utakuwa na wanawake wenzako. Lakini mtakapotoka, watu wanatoka wanaenda kutufu. Watu wanatoka wanaenda Arafa, kila mmoja kashika mke wake, kila mmoja kashika mdogo wake, kila mmoja kashika mtoto wake. Wewe utashikwa mkono na nani? Sasa hapa hili ni tatizo, lazima liangaliwe. Watu wasiangalie tu kwamba mashehe fulani wametoa fatwa hii, lakini iangaliwe mazingira pia fatwa ya mashehe waliitoa vipi, kwamba hawa wanawake watakuwa pamoja katika kila hali, wanakwenda kutufu pamoja, wanakwenda Arafati pamoja, wanakwenda Muzdalifa pamoja, wanakwenda kupiga mawe pamoja, wako kwenye hema wako pamoja, kiasi ambacho fitna haiwezi kuingia. Ndivyo watu walivyo sasa hivi katika hija wanaokwenda bila mahram. Ukiangalia sivyo. Na kibaya zaidi, sasa hivi wanawake katika wa umri fulani katika balozi zote za Saudia hawapewi visa wakiwa hawana mahram. Lakini utakuta bado wanawake wanasafiri. Kuna ujanja unaofanywa na watu.